Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kuna watu ambao mashuhur na tumezoea kuwaona, walishazungumza kabla ya umati huu kufika. Si mwingine katika kwa niaba ya Yemen Community Sheikh Abdullah Bawaziri ameshazungumza tayari, na kwa niaba ya Hayatul Ulama Sheikh Abdullah Ndauga ameshazungumza tayari kabla. Kwa hiyo insha Allah wametosheleza kabla wao. Taarifa, mashekhe wawili mashuhur kutokana na muda wamepewa nafasi, umma huu utakapokuwa makaburini wao ndio watawatawalia kule Kilma. Si mwingine ni Sheikh Ponda Isa Ponda ataunguruma makaburini na Sheikh Nurdin Kishki. Badala ya kuwaita wao watoe salamu, watakuwa ni uhadhiri kamil tukiwa makaburini. Kwa hiyo ifahamike hivyo kuwa viongozi wetu hao, madai hao wakubwa mashuhuri, watautawalia uwanja wa makaburi wao tu wawili. Papo mwisho itakuwa ni dua. Hiyo ndiyo ratiba. Hivi sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimpe fursa hii Sheikh Walid, kaimu Sheikh wa mkoa, azungumze machache na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Lakini bila kusahau mzee wetu ameshafika hapa, naye yupo Profesa Ibrahim Lipumba ameingia, alikuwa rafiki yake sana Sheikh Ali Basaleh. Sheikh Walid, bila kupoteza muda naomba nikukaribishe, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammadin salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'du, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote, viongozi wote wa vyama mbalimbali na serikali, maimamu, walimu wa madarisi, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu nilivyoambiwa zilikuwa ni mbili, lakini akaja kunongoneza Shekhe Abasi na hiyo ni sawasawa. Ya pili akasema isiwepo, isipokuwa ni hilo moja tu la kwanza la kusema chochote. Hii ni amri inapaswa kutekelezwa. Neno langu ni moja. Mkusanyiko kama huu wenye kudhihirisha alama miongoni mwa alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kazi zake, miongoni mwa malengo yake, basi nasi sisi kupata ibra na mazingatio makubwa sana. Tukiamua kumdondoa, kumdodosa na kumueleza rahmatullah alayhi Sheikh Ali Basaleh, basi tunaweza kukaa mpaka mwakani bado hatujakwenda kumstiri. Tutosheke tu, tumeondokewa na mtu mwema, tumeondokewa na mtu aliyolitumikia taifa hili, hususan upande wa Waislamu, kama walivyosema wenye kusema, kwa nafsi yake na mali yake na kila kitu chake. Binafsi Nimemjua Sheikh Ally Basaleh nikiwa mdogo, na miongoni mwa tukio kama alivyosema kakaangu Sheikh Mselem, 1985 aliwahi kunipa nauli ya Tanga kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu baada ya kukaa miezi mitano nimekosa shilingi 60 ya nauli la basi ya Mfamao. Aliwahi kumwambia mzee mwenziwe, Mzee Alhadi Omar Kawambwa, Mungu amrahamu, Walidi namuona anazunguka Kariakoo na najua anasoma Tanga, kishamaliza. Ustadh Alhadi akamwambia bado hajamaliza, kuna mambo yanamshughulisha. Mzee alikuwa na ifa sana, lakini akaambia ongea naye mwenyewe. Tukakutana dukani kwake mtaa wa Tandamti na Swahili na Nyamwezi, Tandamti na Nyamwezi. Vipi bwana? Nikamwambia sina nauli ya kwenda Tanga. Haikuwa kubwa sana wakati ule, ni shilingi 60, 20, 20, 3. Alifungua draw akanipa tatu zile, sikurudi Magomeni, nilikwenda Mnazi Mmoja nikakimbilia Tanga. Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu mkarimu sana, mtu aliyokuwa na thakafa na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ile alivyojiwa na wale malakul jibal kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamsikilizeni Muhammad anataka nini kwa hawa waliomfanya vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, la, sikusudi hayo, bali inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah. Alikuwa anaangalia vision, akamwambia mimi sitaki wauliwe kama hawa hawanifahamu, lakini natarajia Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao mtu atakayeweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Walidi Alhadi Omar anasimama kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo Walidi Alhadi anasimama kama imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani. Lakini leo Walidi Alhadi anasimama kama mmoja katika madai wakubwa katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa juhudi za mzee huyu, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu amweke karibu na watu wema, yeye na sisi na wote waliotangulia. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, muda si mrefu tutasali insha Allah, lakini tuangalie na hadhira iliyokuwepo na taadhima na ishma ya msiba wa mwenyewe aliyokufa ni nani. Kwa hiyo na muda wa sala bado upo kidogo, tufanye istihamala, mambo yanapelekwa vizuri insha Allah. Hivi sasa nimuombe mzee wetu kwa niaba ya wazee wa Dar es Salaam atoe salamu. Falyatafadhal mashkur mzee Mtulia. We usipompa spika mzee Mtulia ndende utapona. Lazima atoe salamu, hatari. Dar es Salaam ndio iko kichwani mwake. Karibu mzee Mtulia. Na italetwa hapo hapo.
Sheikh Athman Kaporo kwa niaba yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya mzee wangu Sheikh Mtulia, tunamkumbuka almarhum Sheikh Ally Basaleh kwa mengi sisi watu wa Qur'ani, akiwa mzee wetu Sheikh Mtulia mmoja wa wazee wetu washauri wakuu katika jambo hili. Nakumbuka ilikuwa katika miaka mwanzo mwanzo wa tisinati, wakati ili jambo tunalianza la Qur'ani, kumpata mtu aliyehifadhi juzuu 30 katika miaka ya 90 katika jiji hili la Dar es Salaam, mbali ya Tanzania, ilikuwa ni tabu. Katika 90 tu tuliandaa hafla moja ikiwa kama ni uzinduzi wa harakati za Qur'ani, tulifanyia katika msikiti wa Idrisa. Sheikh Mtulia baada ya kuonana naye alinipa muongozo wa namna gani jinsi ya kuliendea hili jambo. Mfate Sheikh Yahya Hussein, Wakati huo Samahatu Mufti alikuwa Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi. Tukamfuata na wote walikuja katika uzinduzi huo uliofanyika katika msikiti wa Idrisa. Sheikh Yahya Hussein alifungua mwenyewe kwa Qur'ani. Samahatu Mufti Tanzania Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi alitia fatha na akatoa mawaidha akihusia jambo lile na ubora wake. Katika hadhara ile Sheikh Abudu Maalim alikuwepo, Sheikh Ali Komorian alikuwepo. Katika hadhara ile alikuwepo Sheikh Alhadi Umar na pia Sheikh Muhammad Ismaili alikuwepo. Ni hadhara iliyokuwa imejaa wazee wote wa Dar es Salaam, ndiyo iliyokuwa ni uzinduzi wa harakati za Qur'ani katika nchi yetu. Pale ndipo tulipokuwa tumemuelewa vizuri Sheikh Ali Basaleh. Baada ya shura ndefu, yeye ndo alizungumza kwa niaba ya waanzilishi wa mashindano ya Qur'ani pale katika msikiti wa Dirisa. Kanda zipo na kumbukumbu zote zipo. Aliweka msingi imara. Leo hii tukiiona Qur'ani inasomwa, basi fadhila zinakwenda kwa shekhe wetu. Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake wa raudhatan min riyadhil janna. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, hivi sasa nimwite mwenyekiti atoe salamu wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allahu alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdilan. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amma ba'd, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Abdurrahman Kinana, waheshimiwa wote mashaikh mliopo hapa. Tunapomzungumzia Sheikh Ali Basaleh tunamzungumzia mtu shujaa, mtu ambaye aliutumia umri wake fi sabilillah. Na hilo Mheshimiwa Mufti tunaliona leo, umoja wa mashaikh waliopo hapa kutoka taasisi mbalimbali, toka pande mbalimbali, ambao wanapigania dini yao katika nchi hii ya Tanzania, wanajitoa katika harakati mbalimbali za kuhakikisha heshima ya Uislamu na Uislamu haichezewi katika nchi ya Tanzania. Uwepo wao hapa ni dalili ya kukubaliana kwamba Sheikh Ali Basaleh alikuwa akifanya vyema kupigania yale yote ambayo yalikuwa yakiwagusa Waislamu kwa namna moja au nyingine. Ninachoweza kusema leo, tushikamane na nyendo za Sheikh Ali Basaleh. Miongoni mwa waumini kuna wanaume ambao wamethibitisha yale ambayo aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wamepoteza muda wao na kuna wengine bado. Tuendelee pale ambapo Uislamu kwa namna moja au nyingine utaguswa, tushike nyayo za Sheikh Ali Basaleh, tuseme na tutetee heshima ya dini yetu. Wa hakadha kana yaishu Sheikhana Saleh Aba Saleh rahmatullahi alayhi. Na hivi ndivyo alivyokuwa akiishi Sheikh Basaleh kuhakikisha kwamba tunasimama imara, na hilo tumeendelea kuliona hivi karibuni kwa mashekhe wengi kwenye mitandao wakisema na wakitetea haki za Uislamu na Waislamu kila unapoguswa katika maeneo kadhaa. Ndivyo alivyoishi Sheikh Ali Basaleh. Tuendelee kufuata nyayo zake. Mwenyezi Mungu amrahamu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Hivi sasa Spika itakwenda, nitamuomba kwa niaba ya watu wote wa tariqa aje Sheikh Mahmud Sheikh bin Sheikh Nuruddin Ishadhili, falyatafaddal mashkur, atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa adkhilni khairan minha. Ndugu zangu Waislamu, nimetanguliza kusema inna lillahi. Kwa hakika tumeondokewa na msemaji wa matatizo ya Kiislamu katika njia ambayo alikuwa ameichagua. Madai wetu wote sasa hivi njia hii wameiona ngumu. Nilipoingia hapa nikatizama sura, nikamnong'oneza shekhe hapa kwamba alhamdulillah, kumbe Sheikh Baswalehe ametuunganisha kwa kiwango kikubwa sana. Muunganiko huu kama tutakaa pamoja tukauzungumzia Uislamu, tukaacha ikhtilafu zetu hizi ndogo ndogo, wallahi sauti yetu siku moja tu hakuna atakayesimama kusema eti huyu kavaa hijabu, sijui hivi sijui hivi.
Allah, takbir.
Wallahi najua hili tukikaa kwa utaratibu huu tutakuwa tumempa heshima kubwa sana Sheikh Ali Basaleh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh Mahmud kwa kutuzindua. Baada ya kuiona hii sura hii, anaiombea dua kila siku viongozi wa Kiislamu wakae hivi. Wakishakaa hivi itakuwa ni nguzo kubwa mno hivi, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia litadumu hili. Kama tulivyokutana katika msiba huu, tutakutana katika vikao vingine inshallah tukiwa namna hii. Hivi sasa nimkaribishe Profesa Ibrahim Lipumba atoe salamu. Rafiki yake alikuwa, falyatafadhal mashkur. Bado naendelea kuchukua miongozo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti, si mimi nikipatia, nikikosea mimi, nikipatia yeye, nikikosea mimi mwenyewe. Sallu ala nabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi niungane na wenzangu, huu ni msiba mkubwa. Sheikh Basaleh alikuwa shehe wa kugombea haki, haki ya kila mmoja wetu, haki ya Waislamu. Na mimi tumefahamiana naye toka miaka ya 90, na nilikuwa nikienda nyumbani kwake kutafuta ushauri mbalimbali. Shekhe wa nukuu, alikuwa mjenga hoja hata katika mambo muhimu kama vile swala la kimataifa linalohusu Waislamu. Sheikh Basaleh alikuwa akishiriki kugombea haki za Wapalestina. Alikuwa ni mpambanaji, na kama shekhe alivyozungumza hapa, hadhara hii imetuunganisha sisi sote. Kwa hiyo tuendelee kuunganishwa na Sheikh Basaleh, tumuombee kila laheri baada ya sisi kujiombea, na yeye awe miongoni mwa watu ambao wataiona Firdausi, watakuwa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nami natoa shukurani kwa kila ninayemkaribisha kusema wallahi azidishi dakika moja, na mimi nanipa nafasi ya kupumua. Nashukuru na kushukuruni pia. Kila naombiwa atoe salamu basi dakika moja haizidi. Alhamdulillah. Hivi sasa namwita kwenu Fadilat Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, Mjumbe wa Baraza la Ulama, imamu mkuu msikiti wa Manyema. Ngoja kidogo Sheikh. Sheikh atakuja kuzungumza kwa niaba ya maimamu wote wa misikiti, lakini niseme neno moja. Sheikh Hamid na mzee wetu mzee Kinana walikuwa ni miongoni mwa washauri wakubwa wa marehemu Sheikh Qasim Juma sana, akikaa nao sana mkono wa kulia katika kuendesha harakati za Uislamu. Hivi sasa Sheikh, kwa niaba pia ya msikiti wa Mtoro, kwa sababu kulikuwa kuna mtu kapangwa kusema nimemkata, kwa hiyo kwa niaba ya msikiti wa Mtoro pia tusemee wewe. Asante, fadhali. Moja kwa moja kwa heshima ya kuwa kwake mjumbe wa Baraza la Ulama, nimemuomba Sheikh Walid aniachie nafasi hiyo, nimpe yeye sasa amkaribishie Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Asante. Asante.
Na niongeze jambo Sheikh, Mheshimiwa Mufti ameniashiria kabla ya kumkaribisha Sheikh Talib kwanza awataje majina ya watu waliohudhuria hapa kwa adabu na tuwaheshimu watu kwa vyeo vyao, alafu ndio hivi.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote mliopo hapa kwa vyeo vyenu, na itifaki mimi nimeizingatia na imezingatiwa. Mimi kusema kweli, kwa niaba ya misikiti nimefurahishwa sana na neno nililolisikia kwa mwanangu Haji Sunday Manara aliyeshiriki kupambania mpaka Sheikh Ali Basaleh leo tunaye ndani ya msikiti huu wa Mtoro. Kusema kweli, ule msikiti wa Maamuri mimi ndio imamu mkuu, lakini ningelinyongea sana endapo angekuwa kule leo akakosa kuwa hapa, kwa sababu Sheikh Ali Basaleh mwisho baada ya kutoka msikiti wa Sheikh Idrisa alikuwa anashinda pale Manyema, na siku za Ijumaa mimi nikisha kuhutubu Ijumaa nikishuka namkaribisha yeye atoe yale mambo ya mwisho. Akawa anatoa maneno ya mwisho mpaka mwisho, akanambia kwamba mimi sasa hivi hali yangu dhaifu bwana, niache. Lakini na siku za mwanzo aliniambia, bwana wewe, Wamanyema watakubali? Nikamwambia Wamanyema ndio mie, mimi nikisha kukwambia hamna neno hapo, mimi ndo mwenyewe. Naona hivyo. Sasa nilikuwa naye mpaka mwisho katika msikiti wa Manyema, kama nilivyoanza kumjua kupitia nilipokuwa hapa msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo angekosa kuwa yuko pale ndani ya msikiti wa Mtoro ingalikuwa unyonge kweli, kwa sababu misikiti hii ndiyo misikiti yake Sheikh Ali Basaleh, Mtoro, Manyema kwa Sheikh Idrisa, huko Makonde, Shadhili, ndio misikiti yake. Sasa kila mmoja na kijiwe chake, na Sheikh Ali Basaleh kijiwe cha mwisho alikuwa pale, kama vile Kundecha alikuwa pale pale, naye anashinda pale pale, na siku nyingine nampa piga na wewe kidogo, mpaka nilivyoona kwamba anaweza kanipindua nini, nikaona nakabonyeza, ehe, yani hiyo huyu hapo. Kwa hiyo lazima unaishi kwa wasiwasi kidogo, kwa mamng'amo, sio unaachia tu. Kwa hiyo Sheikh Ali Basaleh ni mtu wa msikitini, wa misikitini, lakini misikiti yenyewe ndio hii. Kule nafikiri ilikuwa inafuatwa urahisi urahisi wa mambo, maana itoka pale Kisutu. Sasa lakini lazima niseme kwamba Sheikh Ali Basaleh amefanya kazi si tu ya kuhutubia hutubia, hata huko kuchangia misikiti ijengwe kachangia sana. Hata ule msikiti wa Manyema ule Wakati Sheikh Abud Maalim anafanya kazi ya kunani hii, hiyo shughuli imefanywa na Sheikh Ali Basaleh sana. Misikiti mingine huko kwetu Tandika Mtoni kule ule unaitwa Raudha vile vile, Sheikh Ali Basaleh amefanya sana akishirikiana pamoja na nani? Na Sheikh Abud Maalim. Kwa hiyo Sheikh Ali Basaleh, kusema kweli, sahaba mmoja alisikia dua inasomwa na Bwana Mtume wakati yuko nyuma ya Bwana Mtume wanaswalia jeneza, akasikia dua inasomwa na Bwana Mtume ya kumwombea yule anayeswaliwa. Sahaba mmoja anasema, nilitamani niwe maiti wenyewe niwe mie. Sasa na mimi kusema kweli sitamani kwa leo, baadaye kidogo, lakini kusema kweli kwa madua haya tunatamani kusema kweli, huo ndio kweli, lakini sio kwa hivi karibu karibuni. Basi njoo Sheikh Talib utaje hayo unataka kutaja.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.